Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News, ni kufahamishe yanayojiri ulimwenguni, lakini moja kwa moja tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo mapigano makali ya ardhini kusini mwa Lebanon kati ya majeshi ya Israel na Hezbollah yamezidi kuongezeka. Siku ya leo kumekuwa na mapambano ya kutisha kati ya majeshi ya Israel ya IDF, lakini yakipambana na kundi la wapiganaji la Hezbollah. Inadaiwa kwamba Hezbollah imetumia majeshi yake kupambana vilivyo na wanajeshi walioko mpakani na wale walioingia Beirut katika mapigano ya ardhini, lakini pia Hezbollah ikatumia makombora yake ya kijeshi kulenga kambi za kijeshi za Israel karibu na Haifa. Hezbollah inasema ilirusha makombora ya ubora katika kambi ya kijeshi kusini mwa mji mkuu wa Israel wa Haifa kwa mara ya kwanza. Kundi la Lebanon halikusema ni aina gani ya makombora yaliyotumika, lakini iliripoti kuwa yalilenga eneo la ulinzi wa anga wa makombora la Mishmar, kilomita 40 sawa na maili 25 kutoka mpaka wa Lebanon. Hezbollah pia ilirusha kombora la Cruise kwenye kituo cha kijeshi mapema wiki hii. Inasema ilitumia makombora ya mizinga kuwashambulia wanajeshi wa Israel katika mji wa Chama, na kwa mara ya nne ilirusha makombora kwa wanajeshi wa Israel karibu na Kfar upande wa kusini mwa Lebanon. Hata hivyo, taarifa zingine zinaeleza kwamba walowezi wa Israel wamekamatwa katika ukingo wa Magharibi baada ya kuwashambulia wanajeshi, na kumekuwa na visa vingi vya walowezi kuwashambulia wanajeshi wa Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu baada ya uamuzi wa Israel wa kukataa kutumia kizuizi cha kiutawala kwa walowezi. Inadaiwa kwamba takribani watu 11 wamekamatwa hadi sasa, na kulingana na redio ya jeshi la Israel imetoa taarifa hizo. Kadhalika inaelezwa kwamba katika mapambano kati ya jeshi la Israel na wapiganaji wa Hezbollah, watu kadhaa wameuawa na wengine kujeruhiwa vibaya. Licha ya taarifa kutotolewa kwa uhakika, lakini taarifa zinasubiriwa kujua ni watu wangapi wameuawa na wangapi wamejeruhiwa. Lakini katika eneo la Hebron nchini Israel walimfukuza kamanda mkuu Meja Jenerali Avi Bluth na wanajeshi wa Israel walioandamana naye wakimwita mhaini. Takribani washukiwa watano walikamatwa katika tukio hilo. Waziri wa Ulinzi Israel Katz amelaani ghasia hizo akisema anatarajia utekelezaji wa sheria kuwafikisha waliohusika mahakamani mara moja. Mamia wa Israel walijaribu kuingia katika upande wa Hebron wenye Wapalestina wengi, huku wengine wakifanikiwa na kurusha mawe kwenye maduka ya Wapalestina. Katika tukio tofauti, mlowezi mmoja alikamatwa baada ya kudaiwa kuwashambulia wanajeshi huko Hebron. Walowezi wa Israel pia waliwarushia mawe wanajeshi karibu na Nablus, na mmoja alimpiga ngumi askari baada ya kuiba gari la Wapalestina. Walowezi watano walikamatwa. Endelea kuwa nasi kupitia The World News, utayafahamu haya kwa upana zaidi. Naitwa Damu Hussein.